Bana, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, njoo tujuzane kile ambacho tumekuandalia. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, tuazime macho yako pamoja na masikio yako ili tukuletee taarifa njema. Na nyakati hizi bwana, moja kwa moja tunaenda kugonga kama siku bishaodi kwenye klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Mimi pamoja naye Godlisten Muro utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, lakini kabla sijazungumza chochote na Godlisten Muro, taarifa njema naomba uisikie vizuri, ni taarifa njema mno. Hii ni Data Sports wakishirikiana na Yas. Soon kuna jambo kubwa mno linakuja kutoka kampuni ya Yas wakishirikiana na Data Sports. Sasa ni jambo gani hilo? Yas kampuni kubwa, Data Sports pia ni chombo cha habari kikubwa. Wana nini? Endelea kuwa nasi kwa sababu yajayo yanafurahisha na utaenjoy kweli kweli, mwana Data Sports. Godlisten Muro.
Ah, tayari umenishtua. Umenishtua kweli kweli. Yasi wako ndani ya nyumba.
Yas bwana wana jambo kubwa mno na Data Sport.
Ni tetesi hiyo ipigwe, alafu ikitimia uje utoe risiti.
Yaani tunapiga tetesi mpaka kwenye jambo kubwa la Yas na Data. Soon
Hatari. Wataalam kabisa wa mambo.
kuna jambo kubwa kwa ajili ya waraji wetu watapewa, litatokea Yas. Yes, alafu sasa Data Sport atasimamia mchongo mzima. Ni jambo gani hilo? Usiniulize sana Godlisten Muro, naweza nikatoa hapa hata ambayo stahili kutolewa ikiwa muda bado hujafika.
Sasa hapo utataka wale subscribers wasibanduke kabisa na waite wenzao.
Yes.
Sawa
Bana Godlisten Muro, mambo ni mengi kweli kweli, lakini taarifa kubwa ni pale katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba.
kabisa. Yeah.
Watu wanasahau kuzungumza mengi na mazuri ya klabu hii ya Wekundu Msimbazi Simba.
Yeah. Kabisa.
Simba bwana, tuliimba kweli kweli, imewakilisha vyema bendera ya taifa hili, lakini kumbukwe amecheza fainali.
Yeah.
Baada ya kucheza fainali Simba, tunajua kwenye lenki pale ndipo ambapo timu nyingi zinatamani kuwa kwenye nafasi nzuri na bora.
Yeah. Kabisa.
Nataka tutazame sasa Simba kwa sasa anashika nafasi ya ngapi? Ukitazama na watu ambao wamecheza fainali kwa maana na kubeba kombe husika. Pyramids yeye amechukua kombe, alikuwa nafasi ya ngapi?
Yeah.
Na baada ya kuchukua kombe amefika nafasi ya ngapi? Lakini tutamtazama Berkane na yeye alikuwa nafasi ya ngapi baada ya kucheza fainali ya kuchukua kombe, yuko nafasi ya ngapi?
Yeah. Yeah.
Na baada ya kuchukua haya makombe hasa kwa Berkane pamoja na Pyramids, wameiathiri vipi klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwenye msimamo wa CAF kwenye timu bora Afrika?
Yeah. Cisco umeongea kitu kizuri sana.
Ndio.
Kuna kama namna ambavyo mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba ama wanazi wa football ambao hawana upinzani wowote na Simba, ni kama vile wanatolewa mchezoni kwa baadhi ya vitu, huku ukitambua kwamba msimu wao umekuwa bora kweli kweli, lakini kwa sababu ya propaganda na siasa za soka letu ni kama wameingia kwenye mtego wa kuiona timu yao haikufanya chochote.
Yes. Okay. Ni kweli Muro. Okay.
Brother, walistaki kwenye robo finali muda mrefu sana. This time wamekwenda kucheza finali. Wamekwenda kuwalipa wapinzani wao wa jadi hapa Young Africans ambao misimu miwili tu walicheza finali.
Ndio. Sawa.
Lakini matokeo waliyopata pale kwa raha dhidi ya Singida Black Stars, finali ambao walipoteza nafasi ya kuwa mabingwa, inaonekana ni story ambazo zimekwenda zimeivuruga timu yao kwa maana ya mentality ya baadhi ya mashabiki, si wote, na sitaki kuamini kama imekwenda kuathiri timu ndani ya klabu kwa ujumla, sitaki kuamini kwenye hilo, lakini kuna watu ni kama vile nyakati za hivi karibuni imeonekana kama vile hakuna kilichofanyika, of which ni very wrong.
Ndio. Okay. Sawa. Okay.
Kuna jambo kubwa sana limefanyika msimu huu kwa wao wenyewe, hasa ukipiga mahesabu ile concept ya tunajenga timu, unaikumbuka vizuri concept kwamba tunajenga timu, huwa tunasema ni kama vile inampeleka mtu kwenye eneo la kutotaka kudaiwa sana mafanikio ya juu kama ikitokea ameyakosa, lakini baadaye iligeuka ghafla na kuona kwamba wanaweza kuvishinda vitu wanavyovigombania.
Ndio. Yeah. Ndio Muro. Yes.
Yes, kwenye ligi inawezekana performance yao imekuwa bora kwa sababu msimu uliopita walimaliza nafasi ya tatu, lakini msimu huu utaona Kuna namna moja ama nyingine wamepush kukosa kucheza michuano ya Champions League msimu huu ni result ya nafasi waliomaliza msimu uliopita, which means kwa msimu huu tayari wamesha cement kwenye zile nafasi juu mbili zile nafasi za juu mbili, tayari wanakwenda michuano ya Champions League.
Okay. Yeah. Okay. Yeah. Ndio.
Kwa tayari Fadlu pamoja na kundi la wachezaji wapya walioingia kwenye kikosi na mabadiliko waliyofanya yamewalipa kwa kiasi kikubwa, ukiplus na hiyo finali.
Ndio. Okay. Yes.
Lakini sasa nje ya hapo ndio tunakuja kuangalia athari zipi zimepatikana Cisco kwa Simba kuweza kucheza mchezo wa fainali ya shirikisho na kuweza kuspot nafasi ya pili ya ubora kwenye michuano ya shirikisho msimu huu.
Yeah.
Lakini je, Berkane ambaye amekuwa bingwa shirikisho, Pyramids ambao juzi katoka kumfunga Mamelodi Sundowns, kuna namna wametingisha ile nafasi ya nne ya Simba?
Ndio. Ndio.
Jibu ni ndio.
Okay.
Na ni ndio kwa upande wa Berkane tofauti na Pyramids. Utakumbuka vema Simba kuelekea msimu huu wa 24-25 alikuwa anaingia msimu huu akiwa anashika nafasi ya 7 kwenye ile CAF 5 year ranking, mchakato wa viwango vya ubora wa vilabu kwa misimu mitano mitano.
Yes. Ndio.
Wakati Simba akiwa nafasi ya 7, Berkane ndo alikuwa juu kwenye nafasi ya 6 wakati msimu unaanza.
Ni kweli. Ni kweli.
Zamalek alikuwa watano, Mamelodi wa 4, Esperance, I mean Wydad wa 3, Esperance wa pili, Ahli alikuwa anakamata nafasi ya kwanza.
Sawa.
Sasa utakumbuka tunafahamu siku zote bingwa wa kombe la shirikisho huwa anakusanya alama 5 kwa maana ya awards, tuzo ambayo anaipata kwa maana ule mchakato wa viwango vya ubora, anakusanya pointi 5.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ukizidisha na mwaka husika ambao ndio huu msimu ulioisha, maana msimu unaoisha kabla ya msimu unaofuata huwa kizidishio kinakuwa 5.
Yeah.
Kwa Berkane kwa msimu huu tu kwa kuwa bingwa na alama 5, zidisha kwa kizidishio cha msimu huu ni 5, ile multiplying factor unapata 25.
Okay. Ndio.
Kwa Berkane tu kwa msimu huu kwa kuwa bingwa, msimu mmoja amekusanya alama 25.
Sawa.
Na ni kwake mwenyewe, lakini amelikusanyia shirikisho la soka kwa maana ya Morocco alama 25 zingine.
Yeah.
Lakini Simba kwa sababu alifungwa mchezo wa fainali ama alipoteza matokeo kwenye mchezo wa fainali, unazungumza kwenye shirikisho anakuwa na 4, yule runner yule wa pili anakuwa na 4.
Ndio.
Zidisha mara mwaka huu, maana kizidishio ni 5, unapata 20. Kwa kama Young Africans msimu wa 22-23 alivyofikaga fainali na Usma akakusanya 20 kwa msimu mmoja, Simba naye amekusanya pointi 20 kwa msimu mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo tunapozungumza hapa tunamuongelea Simba ambaye so far so good. Tayari unamzungumza ameshajikusanyia alama 48 kwa msimu huu.
Okay. Sawa.
Kumbuka kabla ya mchezo wa fainali Berkane alikuwa na alama 47.
Ndio.
Tukasema kama atachukua ubingwa ataongeza 5, kwa zitakuwa alama 52.
Ndio.
Kitu ambacho sasa kimekwenda kuitoa Simba kwenye nafasi ya 4, kwa sababu wa kwanza hapa tunazungumza ni Ahli, wa pili Mamelodi Sundowns, wa tatu Esperance Sportive de Tunis, wa nne sasa ndo anaingia Berkane baada ya kumshusha Simba pale alipokuwa.
Ndio. Ndio. Berkane. Okay.
Sasa kama Simba anakwenda kwenye nafasi ya 5, je, Pyramids aliyochukua ubingwa wa Champions League amemwathiri kwa kiwango kipi?
Yes.
Ndo hapo nakuja kugundua Berkane wakati anaingia nafasi ya 4 na Simba anabakia kwenye nafasi ya 5, maana yake ni kwamba Pyramids yeye msimu huu alikuwa anaingia akiwa nafasi ya 15, brother.
Yes. Pyramids ya ndio na 5.
15. Amepenya mpaka kwenye nafasi ya 6 kwa sababu ana pointi pungufu ya Simba. Kama ana pointi 46, I mean 47 mpaka hapa alipofikia.
Okay. Sawa. Sawa Muro.
Kwa Pyramids, kwa sababu alikuwa nafasi za nyuma sana, mafanikio yake makubwa utakumbuka alicheza hatua ya fainali ya shirikisho msimu wa 19-20 ambao unakumbuka Berkane alikuwa bingwa.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa Pyramids alipoteza wakati ule.
Yeah.
Zaidi ya hapo imekuwa ni hatua ya makundi, robo finali, kidogo nusu. Kwa hiyo unaongelea kwa hapa tulipofikia, Pyramids hajaiathiri Simba kwa sababu ya mtiririko wa matokeo ya misimu kadhaa iliyopita haukuwa mzuri zaidi ya huu ambao amechukua ubingwa.
Ndio.
Kwa renki ilivyo kwa sasa, Simba sasa anashuka kutoka nafasi ya 4 mpaka nafasi ya 5 kwa mujibu wa vigezo vya misimu mitano mitano kuelekea msimu wa 25-26.
Yeah. Okay. Sawa.
Manake hizi timu tatu ambazo ulikuwa unaangalia zitamtingisha vipi Simba ni Berkane tu ambayo imemshusha kutoka nafasi ya 4 kwenda ya 5, na Berkane amekuwa wa 4, wakati Pyramids ametoka nafasi ya 15 Mpaka nafasi ya sita, kwa anakuwa nyuma ya Simba.
Yeah.
Kwa ukipanga sasa ile renki kwa haraka haraka, nambari 1 unampata Ahli, nambari 2 unapata Mamelodi Sundowns, namba 3 EST Esperance Sportive de Tunis, nambari 4 anakaa Renaissance Sportive Berkane, 5 yuko Simba Sports Club.
Yes. Nambari 2 Mamelodi. Yes. Nambari 4 pale. Yes. Mnyama mkali.
Kwa bendera ya Tanzania inaingia kwenye nafasi ya 5.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye top 5 vilabu vitano bora kwa sasa. Lakini namba 6 ndo yuko Pyramids FC, 7 anaonekana ni Zamalek, sio?
Okay. Ndio. Yes.
Hapo wanaofuata ndo kina Wydad, USM Alger na kuendelea kina Belouizdad.
Yeah.
Young Africans kutoka Tanzania wao pia wamepanda kwa nafasi moja kutoka nafasi ya 13 mpaka ya 12.
Mpaka ya 11.
Ya 12.
Ya 12.
Yes, maana yake inawezekana ndani ya misimu michache hii ama msimu ujao kama Young Africans na Simba Sports zitapambana ziendelee kusonga zaidi ya hatua ya makundi, tukazipata timu zetu mbili kwenye top 10 ya bara la Afrika.
Okay. Yeah. Top 10.
Lakini kwa sasa top 5 Simba Sports ameingia akishushwa nafasi moja tu na Berkane. Lakini pia ligi yetu kwa pointi zilizokusanywa na Yanga na Simba msimu huu, Yanga utakumbuka aliishia nafasi ya 3 kwenye kombe la Champions League kwenye hatua ya makundi.
Sawa. Ndiyo Muro. Ndiyo.
Ukiishia nafasi ya 3 unakusanya alama 2, zidisha kwa mwaka huu ni kizidishio ni 5, 10, wakati Simba amekusanya 20.
Yes. 2 mara 5 ni 10. Yeah.
Kwa hiyo shirikisho letu tu kwa msimu huu imekusanya 20 za Simba jumsha 10 za Yanga 30.
Alama 30.
30 zimetupeleka mpaka nafasi ya 5 kwenye ligi kwenye ubora wa ligi.
Ubora wa ligi, yes.
Maana yake tumekuwa na alama 82.5.
Okay.
Tulikuwa before na 52.5.
Sawa.
Which means tumelingana na Tunisia, ligi kuu ya Tunisia, lakini tunakaa juu ya Tunisia sisi nafasi ya 5 au ya 6 kwa sababu moja, ligi yetu imezikusanya za alama nyingi kwa msimu ya hivi karibuni.
Kwa msimu ya hivi karibuni.
So utaona kwenye ubora wa ligi anaongoza ligi ya Misri, anafuata ligi ya Morocco, anafuata ligi ya Algeria, wanne yuko Afrika Kusini, ya 5 ni ligi ya Tanzania.
Yes. Ndio. Sawa.
Kwa maana ya eneo la kuchezea kwenye ubora. Kuna wapo watakuja na comments zile za ligi yenyewe ndio hii, watu wanauziana mechi, marefa wanauza mechi. Tunaongelea kwenye mapambano ya timu zetu dhidi ya timu zilizoko barani Afrika, huko ambapo sijui kama kuna makando kando, sijui kama yale mambo ya kina Dahane Beida yako katika kila mechi, lakini hizi ndizo renki ambazo inawezekana athari moja kwa moja ambayo Simba wameipata, lakini kuna athari ambayo hawajakutana nayo hasa kutoka kwa Pyramids
Yes. Ndio. Ndio. Sawa, ni Godlisten Muro huyo amejaribu kutuweka sawa na kutukumbusha baada ya mashindano kuisha. Ikumbukwe tulikuwa tunapiga hivi vipindi huku mashindano yakiwa yanaendelea, hivyo ilikuwa ni ngumu kweli kweli kusema nani atakaa wapi, wapi atakaa nani, lakini kwa sasa tunaweza kusema kwamba tuna haki ya kuzungumza hivyo kwa sababu hayatabadilika mpaka mashindano ya CAF atakapoanza kwa msimu ujao, kwa maana halisi ya msimu wa mwaka 2025 2026.
kabisa.
Godlisten Muro amejaribu kueleza kwa kina na sasa tunafunga mjadala bwana. Ikumbukwe klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ilianza ikiwa nafasi ya 7 msimu huu, lakini wamesogea kwa nafasi 2 na sasa wako nafasi ya 5. Hakika ni jitihada, nguvu, juhudi na maarifa makubwa kweli kweli ya mnyama kusogea walikotoka mpaka walikofika. Na hii Godlisten Muro, tumalizie tu kwa kusema yale mambo sasa ya World Cup kwa Wasimba, labda wajipange tena kwa miaka inayofuata kwa mujibu wa mambo jinsi yalivyo, kwa sababu hii pia imekuwa ni miongoni mwa neno ambalo wengi walikuwa wanalizungumza, na hata afisa habari wa Simba alishawahi kuzungumza kwamba kama wangechukua kombe basi watakwenda kucheza na Mamelodi Super Cup.
Yes. Na Bwana Ahmed.
Lakini ili tuweke sawa na mashabiki waelewe kwamba ndoto za Simba kwa sasa kwa ajili ya mashindano ya Club World Cup hayapo tena, labda watengeneze ndoto hizo mpya kwa misimu inayofuata.
Yeah. Na ndoto hizo zinatengenezwa wapi Sisco?
Yes, nakumbuka vizuri.
Tulieleza hapa Data Sports wiki kadhaa zimepita.
Yeah.
Ni kuwa bingwa wa michuano ya ligi ya mabingwa, sababu kule wanaenda kukutana mabingwa wa mabara husika.
Okay. Ni kweli Muro.
Na katika ngazi ipi? Ni katika ngazi ya Champions League.
Yes. Okay.
Ukiangalia Ulaya wote waliokwenda kule ni either alikuwa bingwa Champions.
Yeah.
Ulaya wameongezewa nafasi nyingi, wana nafasi 12.
Yes.
Afrika ina nafasi 4, Amerika ya Kusini, Sud Americana 4, Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kati pamoja na Caribbean, jumuiya yao inaitwa CONCACAF, sio?
4. Yeah.
Yani Central America, North America na Caribbean Islands, visiwa vya Caribbean, wana 4.
Ndio.
Osheni ya kule, bara la Osheni ya zamani ndio ilikuwa kina Australia na visiwa visiwa vya kina Indonesia, Java, Jakarta na kadhalika. Wana moja, na kuna nafasi moja ambayo imepatikana juzi ya timu moja kutoka Marekani inaitwa Los Angeles FC, ambao wapo kina Olivier Giroud, akina golikipa huyu alikuwa Spurs anaitwa Hugo Lloris, ndo wanakwenda pia kwenye World Cup ya vilabu. Kwa asilimia kubwa mabara mengine iliyobakia, kwa mfano Amerika ya Kusini wana makombe mawili.
Okay. Yeah.
Wana Champions League yao ambayo inaitwa Copa Libertadores, lakini wana michuano yao ya shirikisho inaitwa Copa Sudamericana.
Ndio.
Hakuna aliyeshinda Sudamericana ambao amekwenda kule, ni aliyeshinda Copa Libertadores, yani Champions League yao ya kule Amerika Kusini, sivyo?
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hapa ni timu yako ipambane kuwa bingwa wa Champions League.
Ndio.
Kwa mfano Pyramids hapa walipofika mashindano 26 27,
27 wao wanakwenda moja kwa moja.
amini mwakani wapo katika wale mabingwa wanne waliopita.
Yes.
Maanake kuna hatihati akadondoshwa Mamelodi. Kwa nini? Pyramid akiingia hapa mabingwa hivi karibuni atakuwa anasomeka Pyramid, Ahly, Esperance na Wydad.
Ahali.
Kwa hiyo Mamelodi ataambiwa, mwanangu, kwa mabingwa wa misimu minne mitano iliyopita hapa, we mwanangu kama yani cheti chako kama kishachakaa.
Yeah. Haupo hivi, hatukuoni. Cheti chako hakionekani huku.
Yani kama ni ile fingerprint, kuna watu wanakuwa wamekomaa vidole sugu zile mpaka fingerprint hamna. Kwa hiyo ukipiga pale kwenye ile biometric kitu akisomi.
Yeah. Ngome na goma.
Mwanangu unaambiwa wewe tulia. Kwa hiyo sasa Pyramids kuna hatihati akamuondoa Mamelodi. Kwa hiyo kikubwa timu zetu ziwekeze kwa Champions League. Huku shirikisho hata uwe bingwa mara 400.
Ndio.
Braza Club World Cup. Kwa upande wa Afrika tunavyo vigezo tulivyowekewa.
Yes.
Mzee wangu tutakuwa tunalitazama tu kupitia runinga.